Dakika 90 tukiambulia pointi moja si mbaya, sababu tupo ugenini kwenye uwanja wa watu tukifanya vita na tumepambana, hatimaye tumeweza kutoka suluhu ya bila kwa bila, mchezo ambao umemalizika katika dimba la Jamhuri.
Kifaru, mara kadhaa umekuwa ukinukuliwa kwenye vyombo vya habari ukisema kwamba Mtibwa inaendelea kupambana na itakuwa vizuri. Labda pengine Mtibwa inapitia katika hali gani kwa hivi sasa ambapo ligi ikiwa inakwenda kumalizika?
Kama unavyoona tumekuwa na hali ambayo tuko kwenye kundi baya katika msimamo wa ligi. Tumefikisha pointi 39 sasa, tukisaliwa na mchezo mmoja kuhitimisha msimu wa ligi. Tunasafiri kuwafuata JKT Tanzania pale Iringa, mchezo ambao utakuwa wenzetu nao wamepoteza na wanahitaji kupata matokeo angalau kufufua matumaini ya kusalia kwenye ligi. Kwa tuna kazi ya kufanya na naamini ujio wa mwalimu Mohamed Badru umefufua matumaini angalau ya Mtibwa Sugar, pamoja na kwamba amekuja katika kipindi kigumu, lakini mechi tano sasa ameongoza vema, akishinda tatu, akitoka sare mechi mbili. Ni mafanikio makubwa kwetu. Hatujapoteza toka kuingia mkataba na Mtibwa mwalimu Mohamed Badru Juma. Endapo tutasalia, naamini atajenga kikosi imara na kuwa kwenye ushindani mkubwa msimu ujao endapo tutasalia.
Labda pengine wakati mnakubaliana na mwalimu Mohamed Badru, ni kipengele kipi ambacho moja makubaliano mlikubaliana nayo ndani ya Mtibwa Sugar?
Kwanza yeye ameingia mkataba na Mtibwa akifahamu kwamba Mtibwa iko kwenye kundi baya, na yeye hakutaka kupoteza CV yake. Anasema mimi kwa utaalamu nilionao nitapambania timu iweze kusalia. Nimekuwa kwenye soka kwa muda mrefu, hasa kule nje Uingereza kwa takriban miaka 25. Nimeikuta Mtibwa ina hali mbaya, lakini nitajaribu kadiri ya uwezo wangu kuifanya Mtibwa irejeshe makali yake. Sio muda mwafaka sana kuibadili Mtibwa, lakini kadiri nitakavyoijenga mwenyewe nitainusuru Mtibwa. Na naamini katika kipindi hiki ambacho amekuwepo Mtibwa mechi tano akifanya vema, naamini kwamba mwalimu ana matarajio kuibakiza timu kwenye ligi kuu ya Tanzania.
Kifaru, huu ni msimu wa pili kwa Mtibwa ikiwa inapitia kwenye kipindi kigumu. Msimu wa mwaka jana ilinusurika ikaenda kucheza playoff, msimu pia huu ikiwa dakika za mwishoni mwishoni bado hali si nzuri sana, lakini ni kitu gani ambacho kimeikumba Mtibwa kwa uzoefu ulionao katika ligi kuu?
Kwanza, kutokuwa na uwanja nyumbani imetugharimu sana. Unajua, ukiwa nyumbani basi una nafasi kubwa ya kufanya vema nyumbani, na kufungiwa kwa uwanja wetu ule wa Manungu nyumbani kumetuasili sana. Unajua, unapocheza Jamhuri Stadium sio nyumbani pale. Unapocheza uwanja wa CCM Gairo sio nyumbani, sababu unapocheza nyumbani unaweza kusema mechi moja inagharimu labda hela ya maji na nini 500,000, lakini unapokwenda kucheza nje Jamhuri Stadium si chini ya milioni 4 zinatumika kwa ajili ya mechi moja. Kwa hiyo hatuko nyumbani. Kwa hiyo hichi kitu kimetuathiri sana. Halafu tumekuwa na matatizo ya benchi la ufundi, tumekuwa na walimu ambao walikuwa wachezaji wetu tulioamini wamecheza mpira uzoefu wake, tukasema hapana, mmecheza kwa mafanikio Mtibwa, mna uzoefu mkubwa kwenye soka ya Tanzania, ngoja tuwape majukumu ya kunoa kikosi hiki. Tumekuwa na makocha kadha, Salum Mayanga amekuwa mchezaji kocha, Mecky Maxime amekuwa mchezaji kocha, Zuberi Katwila amekuwa mchezaji kocha, Vincent Barnabas amekuwa mchezaji na ndio hivyo. Lakini tumefikia baada ya kuona kwamba mpango wetu wa kuwatumia makocha waliokuwa wachezaji unatuathiri, tumeingia na mkataba na mwalimu msomi ambaye Mohamed Badru Juma, anaamini amekuwa Uingereza kwa miaka 25 akifundisha vilabu mbalimbali kule Uingereza. Tumeingia mkataba naye amejisikia Mtibwa ni sehemu sahihi, sehemu ambayo ina upana. Imekuwa ikitengeneza vijana, naye na mfumo wa kutengeneza vijana. Kwa nasema Mtibwa ni sehemu ambayo mimi kwa elimu nilionayo kama nitapata muda wa kutosha nitaiweka Mtibwa kwenye kiwango bora cha soka nchini Tanzania. Kwa hiyo bado tunaamini mechi moja hii Tutapambania ili tuweze kubakia kwenye ligi kuu ya Tanzania.
Labda pengine kwa kumalizia tu Kifaru, misimu miwili ambayo Mtibwa imepitia tunakubali ama imepitia kwenye kipindi kigumu kidogo. Tumekuona pia hata kwenye usajili mwaka huu ni tofauti na misimu mingine. Timu kubwa huwa zinakuja Mtibwa kwa ajili ya kuja kuchukua wachezaji mbalimbali, lakini sasa hivi mpaka hivi sasa hakuna tetesi nyingi ukilinganisha na kwenye miaka mitatu minne iliyopita. Labda pengine hii inachagizwa kutokana na Mtibwa kufanya vizuri kwenye ligi au ni kiwango cha ufundishaji ndani ya Mtibwa umepungua?
Niseme kiujumla tumekumbwa na vitu vingi sana katika misimu miwili ambayo Mtibwa tumecheza ligi kuu ya Tanzania. Hii kitu imepunguza kasi yetu, hata vilabu kuona Mtibwa ni sehemu ambaye ina wachezaji wazuri. Hiki kitu kimetuasili sana, na naamini endapo tutasalia ujio Mohamed Badru Juma, msomi kweli kweli, inawezekana ndio kocha bora msomi kuliko makocha wote Tanzania, pamoja na wanaokuja kutoka nje ya Tanzania. Lakini Mohamed Badru kwa sifa CV yake alionayo, na naamini sisi kwetu tumelamba dume, wanasema tumepata mtu sahihi kwetu, pamoja na shida ambayo tunaipata hivi sasa. Unajua, unapomkabidhi mtu timu kipindi kigumu, usitegemee makubwa, sababu mpe timu muda mrefu aitengeneze, asajili yeye, halafu anapofanya vibaya umlaumu. Kia amekuta timu kutoka nafasi ya 17 kati ya timu 18 ameitoa leo ameipeleka hapa. Si kwetu faraja kubwa. Kwa tunaamini kwamba tunapambana na tunapambania kubaki kwenye ligi. Ni kweli, unajua Mtibwa imekuwa kama sehemu ya chuo, lazima nikili hivyo. Tumefanya uwekezaji mkubwa sana wa vijana kuanzia under 17, under 20. Under 20 ndio mabingwa wa ligi kuu ya vijana Tanzania kwa misimu mitatu mfululizo. Hiyo imetokana na uwekezaji wetu kuwalea vijana, na bado ni gharama kubwa ambazo sisi tunatumia. Na kwa nini tunafanya hivi? Sababu tunataka kuchangia. Unajua Mtibwa ni kiwanda, tunataka kuchangia serikali angalau na sisi tuna kitu ambacho tunaweza wakaizungumzia nchi kwamba Mtibwa ni sehemu ambayo pesa yake nayo inatumika kuwalea vijana, baadaye wanakuwa wachezaji wazuri kwenye vilabu vya ligi kuu ya Tanzania, wachezaji wazuri wa timu ya taifa ya Tanzania na nje ya Tanzania. Ndio mipango ya Mtibwa. Kwa hiyo hata hao unawaona ambao wametoka vilabu vingine, wamecheza Mtibwa, wametoka, wamekwenda vilabu vingine, wamerudi tena, bado tunawatengeneza. Na naamini ujio Mohamed Badru Juma, hao wote watakuwa wazuri sana endapo tutasalia. Akipata muda mzuri, wiki miezi miwili hivi kupata au mwezi mmoja, akae nao kambini, nadhani watakuwa bora sana.
Mmekutana na JKT Tanzania mara kadhaa kwenye ligi kuu na pia raundi ya kwanza mlikutana nao, mnakwenda kufunga nao katika uwanja wa Sabasaba pale Iringa. Nini unawaambia? Nafasi yenu, nafasi yao, kila mmoja anahitaji alama.
Ni vita kubwa sana kuzungumzia hili kwa sasa ni ngumu, lakini vita kubwa. Mtibwa tunahitaji kupata alama 3 ili tuwe mahala salama, na ili tuwe kucheza ligi msimu unaokuja lazima tupeleke nguvu sasa kwa JKT Tanzania kule Iringa kuhakikisha kwamba tunapata ushindi. Na nimefurahi kwamba ndio hivyo matokeo ya goli 5 nadhani yamewachanganya akili wale JKT Tanzania, hawako sawa sawa. Kwa hiyo kama hawako sawa sawa hapo kwenye kizunguzungu, nini kimetokea? Kwa hiyo itakuwa rahisi mimi kwangu kumalizia tu kuchinja niendelee na safari yangu.
Shukrani sana, kila laheri.
Asante jamani, asante.
Shukrani sana.